Ili tutoke miongoni mwa dili za dunia, mabwana, ni uchamungu. Na uchamungu umeandamana na mambo mengi yale magumu magumu, kama kutoa kama hivi. Watu wakijitoa kimaso maso, Allah anawapa. Naomba niombe dua kwa kukutajieni maisha ya wachamungu wa sampuli nne ambao wameamua kujitoa na wameacha historia katika dunia. Yuko mwanawachuoni anaitwa Sheikh Jazuli rahmatullahi alayhi, ambaye ametunga kitabu kikiitwa Dalailul Khairat, kitabu cha Nyirat. Ndani yake kuna adhkar na salatu ala nabii nyingi. Sosi ya kutunga hichi kitabu alitoka safari, muda wa sala ukaingia, akatamani atawadhe, maji hakuna, yapo kwenye kisima mbali, na yale maji kuyachota hawezi. Mchanga uliokuwepo pale kutayammam haukumridhisha Sheikh Jazuli, akasawijika, akakosa utulivu, uso wake ukabadilika rangi. Na hii ni dalili ya muumini wa kweli. Muumini wa kweli ukiingia wakati wa sala, hata kama amejilaza alfajiri, ule usingizi hauna raha mpaka asali. Hata kama anakula hana raha mpaka asali. Mara nyingine husema hebu tusalini kwanza afu tutakula baadaye. Akatokea binti, bintan jariyatan, mtoto mdogo wa kike, anamwambia Sheikh Jazuli, ma sha'anuka wama asabaka araka ma'muman wama raaitu hadhihi alhalatu minka qattun. Sheikh, mbona hauko na amani? Akaambia sina raha, sina raha kwa sababu muda wa sala umefika na mimi nataka kutawadha na maji siwezi kuyapata. Yule binti mdogo maisha yake yalimtumikia Allah, na kila mmoja kuna mambo ana siri. Nisikilizeni, kila mmoja ana siri na usimdharau mtu, inaumfikisha kwa Allah. Katika huu umma mambo matatu Allah kayaficha. Jambo la mwanzo lilofichwa ni saatul istijaba, la yuafiquha abidun illa atahu iyaha. Muda wa kukubalika dua Ijumaa, siri yake Allah. Ni jitihada tu za wanachuoni muda fulani fulani. Jambo la pili lilofichwa Lailatul Qadr, hatujui ni lini. Lakini jambo la mwisho lilofichwa ni wali, kipenzi chake Allah, ili tupate kuheshimiana. Waweza ukamdharau mtu lakini hujui ana jambo gani kwa Allah. Na hawakai watu 40 ndani yake yuko ndani yake wali wake Allah. Na hawa mawali wakiondoka, dunia nayo haipo tena. Sasa ili mtu aupate uwali, kuna baadhi ya mambo ni siri. Kuna mwingine itakuwa siri yake ni kutoa sana, kuna mwingine siri yake ni kumsalia Mtume sana, kuna mwingine siri yake ni kusimama usiku. Hizi zote ni silaha, hizi maamulati. Wewe umechagua ipi? Naomba na wewe leo nikupe silaha moja, semeni inshallah. Yule binti akamwambia shekhe, we Shekhe Jazuli, unajua ilikuwa Komoro ye, na mimi kaburi la Shekhe Jazuli nimeliona. Asema Shekhe Jazuli, dunia nzima umepata umaarufu kwa uchamungu wako Shekhe Jazuli. Kweli wewe unashindwa kusema neno au dua, yale maji yakatoka kule chini, wewe watu wote wanakuja kuhitaji dua kwako, unaombea dua gani? Binti mwenyewe mdogo, Sheikh Jazuli akaona aibu, akainamisha macho pembeni. Yule binti akamwambia, wacha nikuoneshe minal mu'minina rijal walillahi khasatuhu, Mungu ana watu wake, mimi nakupa maji. Akaenda kutoa tak tak mate, Yale mate akayatema mle. Mnajua mate yana siri, si mnakumbuka yule mfalme sahaba alivyoenda kule, walimtabania wakamtemea mate. Yule alomloga Mtume Labida, wa min sharri nafathati fil uqad, alitabana akatema tema mate katika nywele za Mtume Muhammad, mate. Basi alivyotema mate, fafadhat mauhu hatta mtalaat, yale maji kwenye kisima yakafurika mpaka pote pakaloa. Sheikh Jazuri anatetemeka, huyu mtoto. Akaambia, binta bimanilti hadhihi almartaba, hii daraja we umetoa wapi? Hii siri umewezaje? Binti akasema, ucha Mungu wali una mambo mengi na tunajuana na kila mmoja ana njia yake. Laqad niltu bikathrati salati ala Muhammad, mwenzio wali uliupata kwa kumshika na kumsalia mtume kwa wingi sana. Hiyo siri ya kwanza. Tuongeze tena, mcha Mungu mwingine anaitwa Sheikh Jazuli rahimahullah, anaitwa Sheikh Muhammad Mutawalli Sha'rawi, Imamu Muhammad Mutawalli Sha'rawi. Siku moja amekusanyika msikitini na qudhatun. Qudhatu ni jamu ya qadhi. Qadhi katika Uislamu ni mtu mwenye elimu kubwa. Angalia, iko mwana wa chuoni katika tabi'in anaitwa Yahya ibn Aktham, aliitwa Qadhi al-Qudha. Qadhi al-Qudha alikuwa anatisha. Miongoni mwa sifa zake alikuwa kama Sheikh Jailani Abdul Qadir Jailani, kana la yanamu lahu fatwa, ilikuwa kwake haijawahi kulala fatwa. Yupo mwanachuoni mwingine ukimpelekea masala akwambia na si aibu, nipe siku mbili niyapitie, lakini ukimpa papo kwa hapo anakupa na fatwa iliyokuwa sahihi. Yahya ibn Aktham, Qadhi al-Qudha. Sasa Sheikh Muhammad alipokuwa amekaa na qudhat, akasimama mbele ya wasomi, na huyu nani ni wali huyu. Leo nataka hapa tukitoka kila mmoja awe wali, tuseme inshallah. Akasema, naomba kuuliza swali. Kipindi mtume amekufa sallallahu alaihi wasallam, cha mwanzo kabisa mtume ilikuwa ghusil wa kufin wa sulli wa sullia wa dufina. Alianza kukoshwa. Walomkosha tunamjua. Yale maji ya kumkosha mtume yalienda wapi? Ule ufuo wa kumkosha mtume umeenda wapi? Kama yalihifadhiwa kwenye chombo tuambieni, kama hayakuhifadhiwa kwenye chombo pia mtuambie. Kila mmoja akiangalia tarehe haijulikani maji yale yameenda wapi. Kila mmoja anashangaa. Akasema, kwa sababu kikao chetu kinaendelea, nendeni zenuni, kesho mkishakuja kila mmoja anielezee. Basi watu wakaondoka nyumbani, mmoja akamuota Mtume Muhammad, na alipomuota Mtume kaona ameongozana na mtu amebeba taa ya chemli, taa ya kandili. Yule mtu akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, eti yale maji Mtume uliokoshwa yalienda wapi? Mtume akaambia, fasalu, unaona huyu jamaa alobeba chemli, muulize yeye atakwambia. Akaambia eti wen moya wen dhahaba moya rasulullah, yale maji yameenda wapi? Yule bwana asema, baada ma ghusil laqad tabakhara wa rafa ila samai dunya. Wakati tunamwagia maji, kuna mambo yalitokea. Watu zamani kabla ya kuoshwa Mtume, watu walikuwa wakioshwa uchi. Siku hiyo Sayyidina Ali wanavua ile sanda ya Mtume, ikatoka nuru pa. Kwanza wakaacha wote wakakimbia, sema ka hii hatari hii, wakaogopa. Ndo hapo Sayyidina Ali akatoa fatwa, huyu hatakiwi kuonwa mwili wake.
Tumfunikeni, tusimtizame aibu yake. Ndio ikaanzia hapo, ndio ikaanzia hapo. Kuna mambo sita yalitokea baada ya kufa Mtume Muhammad. Wale wataalamu wasema zilikuwa ni bid'a sita zilitokea, lakini bid'a njema. Mambo sita yalitokea baada ya kifo cha Mtume Muhammad. Katuambia mambo matatu yasiyocheleweshwa, miongoni mwao kuzikwa. Mtu akifa mzikeni. Mtume kafa Jumatatu, kazikwa Jumatano. Hii fatwa kubwa sana hii, siku mbili. Hata hadithi maudhui ni kifa mniweke siku mbili, hakuna, lakini ziko sababu zake. Lakini pia ametuambia mtu akifa angalau zile safu tuzifanye fupi fupi ili ziwe nyingi, kwa sababu mtu akipata safu mbili tatu anakuwa amepata dua kubwa, alafu awepo imamu. Lakini siku ya kufa kwake watu wanaulizana nani awe imamu? Wasema nabiyukum imamun hayyun wa mayitun fala yaumanna ahadun. Huyu mtume ni imamu akiwa hai, hata akiwa amekufa hamna mtu kuwa imamu. Watu wakasali furada. Tuache hayo mambo sita. Sasa wakati tunamkosha yale maji yakawa mvuke, yakapanda mpaka mawinguni. Ndoto ya mtu hiyo yalipofika kule mbinguni yakaanza kudondosha matone, na kila tone pale ambapo lilipokuwa likitua palikuwa panajengwa msikiti. Kisha akajikuta ndoto imeisha. Kesho akaenda kule msikitini, anamwona Imamu Sha'rawi anahangaika hangaika na mambo mengine, haulizi. Ikabidi aulize, homework ya jana vipi shekhe? Hutuulizi? Akamwambia, kwani wewe unajua? Ambia naam. Hem, tueleze. Ambia yale maji bwana yalienda mbinguni yakawa mvuke yakatua ardhini, kila linapotua tone pakawa panajengwa msikiti. Imamu Sha'rawi asema amma hadha faqad sadaka, mabwana kapatia. Lakini nani aliyokuambia hizi habari? Akaambia akhbarani Rasulullah, si mtume. Akaambia hapo umekosea, haja kuambia mtume, haja kuambia mtume, ila wewe, hii ni ndoto uliota. Imam Sha'rawi anamwambia mtu, hii ni ndoto umeota, ukamuota mtume, pembeni yuko mtu hamilun biqindil, amebeba taa ya chemli. Ulivyomuuliza mtume akakwambia muulize ujamaa. E bwana, ni kweli si kweli? Ambia mle mle ndio ilikuwa hivi, kwani tuliota wote? Akamwambia usiwe na jazba, taratibu, ndio hivyo sio hivyo. Ambia kweli nimesahau, aliniambia jamaa mmoja ameshika chemli. Imam Sha'rawi akamwambia mimi nasali, yule bwana alioshika chemli na akakwambia jibu, unamjua nani yule? Ambia simjui. Ambia ndo nilikuwa mimi sasa. Ambia ha, ndo mimi bwana mdogo. Sasa ni swali niliuliza jana, nikaona nje nikuambie usingizini tena, mtume mwenyewe kakwambia uniulize mimi. Akaambia bimanilta hadhihi almartaba, hii daraja umepataje wali huu? Akaambia na mimi njia ile ile ya yule bintu, niltu bikathrati salati ala Muhammad. Kuna imamu anaitwa Imam Ma'shar Al-Falaki rahimahullah, huyu wa mwisho. Imamu Ma'shar tunaita ni Google Bahar. Huyu ni bahari, ni kisima cha elimu. Elimu ya tasawufu imemjaa, filosofi na saikolojia imemjaa, elimu ya falak. Imamu Ghazali akasoma historia ya Imamu Ghazali. Alikuwa na sura mbaya, lakini alikuwa na mambo mazuri sana. Siku miongoni mwa siku, mabwana wawili hao wakakutana. Ile wamekutana wakasalimiana. Imamu Ghazali Akataka kuchuma kwa Imamu Mahshar, akaambia indi sualin uridu an nasalaka, nataka nivune nichume. Imamu Mahshar akaambia salma turid, uliza unataka nini nikupe. Nauliza kadha kadha kadha. Akaambia jibu lake kadha kadha kadha. Na wewe Ghazali msomi na mimi ninasali, aniulize, nauliza kadha kadha kadha. Mtu asema hili halijibiki hili. Nikwambieni maswali yake nini? Nikwambieni mpaka mnipe mji hapo. Na kuna siri katika haya maswali. Nikikupa haya maswali umeshakuwa wali, na nikiamua nitayataja, nisipoamua siku nyingine nikialikwa nitayataja. Ya man la lahu wirdun fa innahu kirt, asokuwa na siri zake makombora yake, huyu muhesabie ni ngedere tu kabisa kabisa. Hivi sasa mkiniruhusu, labda muiheshimu Ramadhani, mkiniruhusu sasa hivi namnyoshea mtu kidole, namwambia wewe una mapepo, na analipuka hapa hapa, lakini anapona hapa hapa. Hiyo ni ofa natoa. Mkiniruhusu sasa hivi, sasa hivi mkiniruhusu tu, hakuna tabu. Mkitoa ijaza hiyo hakuna tabu. Faida atakaopata atapayuka kidogo afu mzima. Mkiniruhusu tunafanya hivi tu, afu nasema huyu hapa. Mkiniruhusu tu tuendelee kwanza. Mkiniruhusu tena, mkiniruhusu naweza nikatoa ofa watu watatu na hawaumwi tena majini mpaka wanaingia kaburini inshallah. Mkiniruhusu, narudia tena, ya man la lahu wird fa innahu kirt. Tumeelewana vizuri? Imamu karuhusu. Sasa siku hizo Imamu Malik aliambiwa kuna kijana, kuna mtu kapandisha mashetani, njoo ukamsomee. Akasema taimu hakuna, chukua hichi kiatu changu kamuoneshe yule shetani, mwambie kiatu cha Malik. Alipokitizama, wengine wanasema alipokinusa, jini huyo safari. Alipokufa Malik, jini akarudi tena. Mwanafunzi akaenda kupewa ile kesi, akaambiwa yule mtu jini kapanda tena. Akatoa kiatu chake, kaambia kamwambie jini mwanafunzi wa Malik. Jini alipoonyeshwa kile kiatu kwanza akasonya, mwambie namuita hapa huyu mwanafunzi, au nimfuate huko huko aliko, na sitoki, na sitoki. Sirri al-asrar. Swali la pili, Imamu Sha'rawi akaulizwa na Imamu Ghazali. Alipoulizwa lile swali lile akalijibu. Kisha Imam Ma'shari akamuuliza tena Ghazali. Ghazali akaulizwa swali la tatu akajibu. Kisha Ghazali akamaliza swali la mwisho kumuuliza Imamu Ma'shar Al-Falaki. Alipomuuliza Imam Ma'shar akashindwa kujibu. Watu wakasema arana, tushaumbuka, shekhe mkubwa akanyamaza, ndo kashindwa kujibu. Asema intahat alqadhiya, haya tunaondoka zetu. Wanafunzi wakamuuliza Imamu Sha'rawi, Imamu Ma'shar, ina maana Imamu Ghazali ana elimu kubwa ya kukushinda wewe kujibu suala hili? Akaambia hapana, hizo ni kadari za Allah.
Allah kakadiria nsijibu swali lile, ndio sijajibu. Watu wakaja kwa ghazal, una elimu ya kumpita Ma'shar mpaka akashindwa kujibu swali lako na wewe ukajibu maswali yake. Kwa uchamungu wake akasema ni kadari ya Allah, wala sina elimu ya kumshinda mwamba yule. Yule mwamba ana siri. Siku miongoni mwa siku wakapata safari baharini, Imam Ma'shar na wanafunzi wake. Kwa haraka haraka ilikuwa kuelekea bahari ya Sham, maana walikuwa Iraq. Na safari hii mabwana ilikuwa ni safari ya kwenda kufanya jihad, ilikuwa wanaenda jihad. Na safari hii ilikuwa ni kipindi cha kina Hajjaji bin Yusuf walivyokuwa wamefanya ukorofi mkubwa sana. Sasa siri yake huyu ilikuwa ni tadhhiya, kujitolea. Imamu Ma'shar akasema inshallah na huyu ndo alirudisha amani sehemu hiyo baada ya Waislamu wengi sana kufa. Ma'shar wakawa wanasafiri katika safari hii, akapitiwa na usingizi. Alipopitiwa na usingizi, bahari ikachafuka, boti lipo kwenye mkondo, hali ikawa mbaya sana. Wanafunzi wakaona hapa tunakufa, wakamwamsha Imam Ma'shar, wakamwambia amka Sheikh, hapa tena hali mbaya, tunakufa. Wengine washatoa shahada kwa sababu tulikuwa tunaenda jihadi, pengine tungefia kule kule. Imamu Ma'shar alipoamka kuangalia hali ya bahari, kweli hakuna kilichobakia zaidi ya kuzama. Unajua alisemaje? Ewe bahari, uskun, stand, neno langu moja, fauqaka albahr, bahari tulia, tena utulie, kwa sababu juu yako kuna bahari, juu yako kuna bahari mwenzio. Wewe si bahari, basi juu yako kuna bahari, tulia. Shurahu wanasema ikatulia bahari pande yote inayozunguka mji, sio sehemu yake peke yake. Hali ikawa shwari. Lakini wakati wanakwenda mbele, kikatokea kijisamaki kidogo. Kile kijisamaki kikamwambia Imamu, na vijiswali vyangu vidogo vidogo taka nikuulize. Akaambia hebu uliza. Akamwambia, mwanamke ambaye kaolewa, zikatokea shani za Mungu, mume kawajiwe, kageuka jiwe, huyu mama akaeda na anakaa eda gani? Akakaa kimya, jibu hakuna. Basi mashua ikaenda, kabla ya kufika mji wanaokwenda, ikatokea kijisamaki kidogo tena, kikaambia Imamu, nataka nikuulize maswali. Swali langu nakuulizaje? Mwanamke kaolewa, lakini kwa bahati mbaya mume wake kageuka punda al-ahliya, yule punda kihongwe yule wa kufugwa, haliwi hata nyama. Je, huyu mwanamke kishaachika? Na kama hajaachika apewe talaka, talaka hiyo atoe nani? Na akipewa talaka tu mara ghafla kageuka kuwa binadamu, inakuwaje? Imamu kimya. Hujui? Ambia sijui. Na kusema sijui sio aibu. Ndo kijisamaki kile kikamwambia Imamu, chukua kalamu na daftari usome, nikusomeshe Majibu ya fatwa hizi. Yule wa mwanzo atakaa eda ya kifo, make ndio kishageuka jiwe. Huyu wa pili atakaa eda ya kifo ya kuachwa, so pengine akageuka kuwa binadamu. Kitu cha tatu, popote utakapoenda ukitangaza silsila ya elimu yako, useme miongoni mwa mashekhe wangu nkijisamaki kidogo ndo katika waloninoa na kusoma. Siku nyingine usilewe, ilikuwa pale kidogo umtangulize Mungu, afu uiambie bahari tulia, juu yako kuna bahari nyingine. Una martaba, una silaha ushapewa. Kutizama kwako katizama Mungu, kushika kwako kashika Mungu. Kuntu sam'ahu alladhi yubsiru bihi, una Mungu kakuvaa ndani yake, lakini bado itakiwa umtangulize. We ni wali wa Mungu. Mambo matatu ghali, hakuna dua isojibiwa hata moja, isipokuwa ukimwomba Mungu anakuangalia mbinguni, una matatizo gani? Kama una athari ya kwenda motoni, unamuomba hapa, anazima yale majanga. Ukimuomba Mungu majanga hakuna, anaangalia mitihani ulioandikiwa duniani. Ilikuwa ukatike mguu kwa ajali ko, Mungu anaangalia misukosuko yote hii anazima. Ukiomba tena Mungu, akhera kuko sawa, misukosuko hauna tena. Hapo ndo kipindi ukisema tu hivi inakuja dua hapo hapo. Sasa hapa itakiwa mtu aombe sana, au kufuta zile kafara na matatizo yake, atoe kitu kinaitwa qurbani. Qurbani zenyewe ni sadaka. Qurbani zenyewe wallahi ni sadaka, hasa sadaka mbele ya mwenye haja nayo. Shilingi moja Allah analipa kwa 10 mfano wake. Ukimpa Mungu mida ya kawaida, wallahi anakupa shilingi 10,000. Ukimpa Mungu 10,000 anakupa laki. Lakini sadaka moja ndani ya Ramadhani inahesabiwa sadaka 1,000. Mabwana, kupitia kitoto hichi binafsi natoa 100,000. Hii 100,000 utapata tabu bila kalkuleta. Kila sadaka yake moja, kila shilingi yake moja inahesabika kwa 1,000 ndani ya Ramadhani. Ibrahim Nakhai anasema kila hii shilingi moja hii 10,000, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Mabwana, bado nahitaji mambo mengi sana, na jinsi nilivyogundua siri za dua, hasa nyuma kukawa kuna qurbana sadaka, alafu iwe ndani ya Ijumaa, siku kama hii ambayo dua hairudi nyuma, halafu tena 10 la maghfira ambalo kila sekunde moja watu 70,000 Mungu anawafutia matatizo yao. Na sadaka yenyewe sio kuna mshikaji mmoja hivi njaa inamuuma, ni kitoto kidogo hata hakijaiona dunia nini, kimepata matatizo na majanga mazito kama haya. Utoe sadaka kama hii, halafu tutumie ule ulimi wa kumwomba Allah katika zile dua za mitume. Narudia tena kusema, si kwamba utapata, utapata na ziada. Niko mutayakinan na yakini wallahi, kwa pesa hii na dua takayoomba hapa kama kafara, na imani lolote ninalolihitaji halibaki hata moja. Na mimi nishamshuhudia Mungu utendaji wake mpaka nafurahi. Nikimwombaga mambo 10 naona yote alisimami hata moja, yote yanaenda kwa wakati mmoja. Hii na imani itanikinga min sayyi al-asqam, maradhi watu wanaoyakimbia, ukimwi, figo, saratani, ini, prostate cancer, maradhi yote mabaya.
Mpaka nakufa. Hii itasaidia, hii italeta vifo vyema, hii itanidifai na maadui. Yaani mtu akininyoshea ameshapotea, awe binadamu awe jini. Na kupitia hii hapa mjini tutakimbiza mwanzo mwisho, ila kimoja tu, hapa mjini kila siku tutabakia na majina. Kila kizuri cha mji, kama kuna kitu anakula rahisi tutakula, sio chakula rahisi, vya janna tutakula hapa hapa. Mimi nimetoa hiyo, mwingine aongeze. Tufanye dua.